أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا.
Wanasema ahlul ilmi, sura hii Maryam ilishushwa baada ya suratu Fatir. Alhamdulillahi fatiri samawati wal ardh ja'ilil malaikati rusula uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba'. Hizi mathna sio za wake, mathna ni mbawa, wana mbawa mbili, wana mbawa tatu, wana mbawa nne. Na jina la Maryam kwenye Qur'ani limejikariri na kujirejea rejea mara 30 katika Qur'an, mara 30. Ya Maryam, ya Maryam qunuti li rabbiki wasjudi. Na hakuna mwanamke yeyote ambaye limetajwa jina lake kwa uwazi ndani ya Qur'an zaidi ya Maryam. Hakuna mwanamke ambaye jina lake limetajwa kwa uwazi ndani ya Qur'an isipokuwa Maryam. Qur'an nzima. Wengine wametajwa lakini sio kwa majina yao. Daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut. Allah amepiga mfano wa wale waliokufuru, mke wa Nuh na mke wa Lut. Hakutajwa jina lake mke wa Nuh. Alafu wafasiri wa Qur'ani ndio wanajitahidi kusema alikuwa akiitwa hivi, alikuwa akiitwa hivi, lakini kutajwa kwa jina lake la dhati, hakuna mwanamke aliyetajwa kwa jina ndani ya Qur'ani isipokuwa Maryam al-Batul alayha salam. Tumeelewana vizuri hapo? Mke wa Abu Lahabi katajwa lakini sio kwa jina lake. Tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu. Jina lake halikutajwa. Na mkewe, wa imra'atuhu, na mkewe Abu Lahabi, hammalat al-hatabi, mchukuzi wa kuni, mbeba fitna, fi jidiha hablum min masad, na wengineo. Hii ndio sura ambayo sisi tutaitafsiri biidhnillahi alkarim katika masiku yetu haya insha Allah.